Kanisa tulipokaa, kamati kuu tulipokaa na kuulizana na kuiangalia nchi inavyoenda, tukaona mema yanayotendeka katika nchi hii na tukaamua kutoa tuzo ya utumishi ulio mzuri kwa mheshimiwa wetu rais, kwa ngazi ya rais, utumishi ambao umetukuka. Tuzo hii ni ya heshima kwa rais wetu.
Binafsi nimepokea kwa mikono miwili pongezi na shukrani za kanisa la PGA kupitia kamati kuu na halmashauri kuu kuhusu kuridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nakubaliana nanyi kwamba taifa letu limebarikiwa kuwa na rais ambaye ana hofu ya Mungu. Na kama ambavyo mtakumbuka, katika hotuba na maelezo yake mengi kwa viongozi na watendaji wa serikali, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amekuwa akisisitiza sana swala la kumtanguliza Mungu mbele katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kuwahudumia wananchi. Ama kwa hakika hofu ya Mungu aliyonayo kiongozi wetu ndio hasa siri ya kufanikiwa kwa uongozi wake na taifa letu kwa ujumla. Sote ni mashuhuda kwamba Tanzania chini ya uongozi wake imekuwa ni nchi ya mfano katika Afrika na dunia kwa ujumla, hususan katika kupiga vita walaji rushwa, mafisadi, matumizi mabaya ya fedha za umma, sambamba na kurejesha nidhamu ya kazi ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu.